Vizuri kubadili makocha na kusajili wachezaji wapya, ila tuwe makini juu ya jinsi ya kuwatafuta na kuwatumia. Hakikisheni pia kwamba makocha na wachezaji wanahudumiwa vizuri. Hata wanadai mishahara ya miezi mitatu minne, alafu nawapeleka kwenye mechi kubwa mkifungwa, sema wametuhujumu. Uliowahujumu wewe hukuwalipa. Ng'ombe humlishi vizuri, maziwa unayapataje? Hili nalo ni lingine muhimu. Mishahara, posho, hakikisheni zinalipwa kwa wakati na stahili nyingine wanazostahili zinapatikana. Msipofanya hayo, mtageuka kuwa wategemezi wa kamati za ufundi badala ya kuwa wategemezi wa benchi la ufundi. Maana mawili haya. Kuna benchi la ufundi ndio rasmi, alafu ipo kamati za ufundi. Mambo hayo ni ya kidhalimu, mkiyaendekeza hampigi hatua ya maendeleo. Mafanikio yako kwenye kuwekeza kwenye makocha wazuri na wachezaji wazuri mnaowatunza vizuri, mnaowaangalia vizuri.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.